Tuangalie kwa ufupi miongoni mwa mataifa ambayo yameingiza timu nyingi sana huku ni pamoja na Egypt kwa maana ya Misri. Egypt timu zake zote zimeingia hatua ya makundi. Tukianza huku shirikisho wameingiza Zamalek na Al Masry na zote zimepangwa kundi moja. Au ni Egypt, si ndio bana? Wako vizuri sana kweli kweli, na hiyo inaonyesha ni kwa kiasi gani timu zao zimekuwa kwenye mwendelezo mzuri, kwa maana zimekuwa kwenye mwendelezo mzuri, yes, katika kuhakikisha kwamba zinafanya vizuri. Lakini upande wa CAF Champions League Misri wameingiza Al Ahly ambayo imepangwa kundi C na Belouizdad, Orlando Pirates na Stade d'Abidjan, lakini pia wameingiza Pyramids, si ndio? Pyramids ambayo imepangwa kundi D na timu kama Djoliba, Esperance de Tunis na Sagrada Esperanca ya nchini Angola. Kwa hiyo ni timu zote nne zimeingia. Umeona hiyo hatari kweli kweli. Mataifa mengine ni pamoja na Kongo ambayo imeingiza timu zake zote mbili upande wa Champions League kwa maana Union Maniema pamoja na TP Mazembe. Maniema imewatoa Angola wale Petro. Kwa hiyo huenda ni moja kati ya timu ambazo tutakuja kushuhudia surprise ya kutosha. Nchi nyingine ambazo zimeingiza timu mbili kwenye mashindano ama shindano moja ni pamoja na Afrika Kusini ambayo imeingiza Mamelodi na Orlando Pirates upande wa CAF Champions League, lakini upande wa shirikisho bila shaka wameingiza timu moja ambayo ni Stellenbosch. Puzuri kweli kweli. Na timu nyingine ikiwepo Angola imeingiza timu mbili upande wa shirikisho Bravos na CD Luanda Sul, lakini upande wa Champions League wameingiza Sagrada peke yake. Kwa uzuri kweli kweli. Kwa hiyo mambo ni mazito haya. Algeria nao hawako mbali wakiingiza MC Alger upande wa Champions League. Aha, wakiingiza pia Belouizdad kwa uzuri kweli kweli. Mambo si ndo hayo. Wako vizuri hawa. Lakini upande pia wa shirikisho hawako mbali. Hawako mbali wakiingiza Constantine na vitu kama hivyo. Bana, muda wangu sio rafiki, mimi nimalize hivyo kwa uzuri. Mambo ni mengi sana, tunawatakia kila la heri wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya CAF.